Irani anaendelea kuonyesha uwezo wake ambao watu wengi kwa bahati mbaya sana walidharau uwezo wa Iran, na Israeli na Marekani walipiga hesabu zao vibaya, maana kumbuke wamekuwa wakitumia mfumo ule ule siku zote kuwa kata kichwa mwili utaanguka, lakini kumbe Irani walikuwa wanawasomea hiyo michezo yao muda mrefu na siku nyingi ambazo nimekuwa nikiongea hapa kuwa operesheni nyingi wamekuwa wamezifanya na operesheni zile waliweza kufanikiwa sana. Marekani na Israeli pamoja na NATO walifanikiwa mno, wanakata kichwa mwili unaanguka wenyewe, kama wale watu ambao wamewahi kuchinja kuku. Kimchinja kuku kamkata tu hivi alafu kamwachia, yani anaanza anaenda anaenda, anaanza hana kichwa, alafu baadaye damu zimetoka nyingi, basi kuku yule mwili ule unaanguka wenyewe. Kwa ndicho ambacho Marekani wamekuwa wakikifanya, na michezo ambayo inaonekana Irani wameisoma, sio inaonekana, by the way wameongea wenyewe Irani kuwa hata huyu waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi alikuwa anaongea anasema kuwa tumesoma michezo ya Marekani na vita anavyopigana kwa muda usiopungua miaka 20, na ukweli wamefanikiwa kuisoma. Sasa ni upande wa Israeli, Nevatim Air Base. Hii ni kambi ya jeshi la anga la Israeli, Israeli Air Force, ambayo ni IAF, Israeli Air Force, ambapo sasa huku ndiyo nyumbani kwa ndege hizi hatari za kivita, ambazo ndege hizo sio zingine bali ni F-35I Adir, ambayo ndo Israeli anaitumia kwenye misheni yake nyingi sana, misheni zake nyingi sana. Ndege hizi ndizo huwa zinatumika kwa sababu yeye Israeli hana makombora ya masafa marefu kama ambavyo Irani anayo, na fahari ya Israeli yenyewe ni hizi ndege ambazo ni F-35I Adir, ambako sasa nyumbani kwake au kambi yake ya hizi ndege ni hapo inajulikana kama Nevatim Air Base, ambayo Nevatim Air Base iko kwenye jangwa la Negevu, mashariki mwa no, ni kusini, ni mashariki mwa okay, kaskazini mashariki mwa mji wa Beersheba au Barishiba. Kwa hiyo ndipo mahali ambapo hii kambi ambayo ni kambi ya ndege hizi ambazo ni nyumbani kwa hizi ndege za F-35 na yenyewe imeguswa, na katika kuguswa basi ndege mojawapo imeweza kupigwa na Iran. Wanakuwa Mwafrika, kabla sijaendelea sana, tuna kitabu hapa au vitabu viwili. Kitabu kimoja kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, na kitabu kingine kinaitwa Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Basi nawe ukitungisha utakuwa umefanya vizuri sana. Bei yake sio kubwa, ni shilingi 37,000 tu, kinakufikia popote pale ulipo. Na tumeweka namba zetu hapo ambazo unaweza ukatupigia ili kuweza kupata kitabu, katuelekeza uko wapi, basi kitabu hiki kiweze kukufikia. Kwa namna hiyo unakuwa umetusapoti na sisi hapa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali tunayoyafanya na mambo mengi yaliyoandikwa kwenye hiki kitabu. Naomba niendelee hapa. Kwa hiyo mojawapo ya ndege ya Israeli imejeruhiwa. Maana ukumbuke ndege zile ni ndege ambazo zina gharama kubwa sana. Hii ni kutokana na mfumo wa kisasa, the way vile zimetengenezwa, kwa sababu ni ndege za kisasa mno. Ndio maana hizi zinaitwa fighter jet stealth. Hiyo stealth ni mfumo ambao, mfumo huu ni mfumo ambao zimewekewa hizi ndege wa kukwepa rada. Naweza ikaonekana ndio, lakini imeundwa kukwepa nini? Kukwepa rada, na ina material ya kuweza kuabsorb sauti, yani ili isionekane kwenye rada, ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo ni ndege moja ambayo ni ghali sana na ndiyo fahari ya taifa la Israeli, kwa sababu hiyo Mashariki ya Kati yote Israeli peke yake ndo wana hizi ndege F-35. Na tunakumbuka kuna ushirika mkubwa sana kati ya Saudi Arabia na Marekani, lakini Saudi Arabia sidhani kama ni taifa kama ndio, hawa ni bado ni vijana wa Marekani, au kwa kauli nyepesi ni vibaraka wa Marekani. Saudi Arabia akataka kununua ndege hizi F-35 Israeli alilalamika kuwa kwa nini unataka kumuuzia hii ndege wakati mimi ndo ninayo, kwa sababu ile ndo fahari ya Israeli. Kwa hiyo tunakumbuka mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman alipoenda Marekani, basi Marekani wakamwambia hii tutapunguza uwezo, haitakuwa na uwezo kama ambao zile ndege za Israeli zina uwezo huo, kwa sababu Israeli anatakiwa abaki mwenyewe pale akiwa na ndege hizo na uwezo huo, na ndizo ndege ambazo zimetumika kufanya operation huku ndani ya Irani na kusababisha mauaji ya viongozi wengi. Hizi F-35 ndio tunajua kuna F-22, kuna F-15 na yenyewe ni ndege hatari sana, nitakuja kuielezea baadaye, lakini kuna F-16 na ndege nyingine. Lakini pia ndani ya Irani kumeonekana ndege hizi za juu ya anga la Irani, kumeonekana hizi ndege za B2 Stealth bomber ambazo ni tunaita kama popobawa, yale mandege makubwa yale ambayo yenyewe yanabeba mabomu yale makubwa ya GBU 57 au yanajulikana kama MOP. Kirefu cha MOP ni Massive Ordnance Penetrator. Kwa hiyo ndio yameonekana haya mandege yakiwa yanaambaambaa kwenye anga hili la Iran. Wanachokitafuta msema ni kuhakikisha kuwa wanamaliza uwezo wa urutubishaji wa urani wa Iran. Sasa Irani na wao pia ni nani? Kwa Irani wakapiga makombora upande wa Israeli, hiyo Nevatim Air Base ambayo nimekuambia iko kwenye jangwa la Negev huko kaskazini mashariki mwa ni kilomita 15 kutokea kijiji au mji wa Beersheba. Kwa hiyo wamepiga huko na ndiko nyumbani kwa hizi ndege ambazo ni F-35I Adir ambazo ndio fahari ya Israeli na kuharibu ndege hizi ambazo zimepaki pale kwenye hiyo base, hiyo Nevatim Air Base. Na hii Irani wameonyesha au wameongea, wamesema kuwa hii tunataka kuionyesha dunia kuwa uwezo wetu ni zaidi ya kile ambacho wao wanachokisema. Hii imekuja wamepiga ni baada ya Netanyahu kuongea juzi hapa alihutubia, akakaa na waandishi wa habari na ndio alitoa kauli ile kuwa Yesu hajawa na faida yoyote ile, hajawahi kuwa na faida yoyote ile. Okay, ndipo alipoongea pia kuwa wamemaliza uwezo wa Irani, hawana uwezo tena wa kushambulia. Kwa hiyo Irani wakataka kumuonyesha Netanyahu kuwa hiki unachokiongea si kweli, na Irani wakapiga sasa upande huo, hiyo Nevatim Air Base. Unajua ni mahali ambapo pana ulinzi usiokuwa wa kawaida. Uelewe hicho kitu, pana ulinzi usiokuwa wa kawaida. Mifumo ya ulinzi ambayo iko pale sio ya kawaida, na ni mifumo yote aina tatu kwanza Israeli, ukiachilia mbali ya Marekani, mfumo wa THAAD pamoja na Patriot. Lakini achilia mbali hiyo, tunaongelea mifumo ya Israeli kwa sababu Israeli ana mifumo, kuna Iron Dome, kuna David's Sling na kuna Arrows, Arrows 1, Arrows 2. Na hii mifumo yote ni kwa makusudi, kwa sababu anga la Israeli linakuwa limelindwa barabara barabara, linakuwa limelindwa kweli kweli. Anga la Iran limelindwaje? Kwa sababu mfumo huu wa Iron Dome wenyewe unadili na threats hizi ambazo ni za masafa mafupi. Iron Dome iko pale, alafu kuna medium range ambayo sasa hii ni hiyo David's Sling, mfumo wa ulinzi ndio unadili na makombora yale ambayo ni ya masafa ya kati, kwa unadili nayo haya. Alafu kuna huu mfumo sasa ambao ni Arrows 1 na Arrows 2, wenyewe unadili na makombora yanayotoka nje ya space yanayotoka yani hivyo, lakini bado makombora Irani yameweza kuingia Nevatim Air Base na kuweza kuharibu ndege. Kwa ndio maana nataka nikuambie uwezo wa Irani uweze kujua namna ulivyo. Narudia tena kauli yangu, ndugu zangu, ni hatuko hapa kushabikia vita au kukaa upande wa nani, no, tuko hapa kukuelezea kile ambacho hakiongelewi na vyombo vya habari vya magharibi, kwa sababu vyombo vya habari vya magharibi vitaongea yale ambayo wa magharibi wanayaongea. Kwa ndio maana tuko hapa si kuwa upande wa nani wala nani, no, ni yale ambayo hayaongelewi na vyombo vya habari vya magharibi. Ndio maana sisi tuko hapa kukupeni hizi taarifa. Kwa hiyo huo ndio uwezo wa huyu Mwajemi, uwezo wake wa makombora yake, na nimekuambia tena kwenye makala nyingine kuwa Uingereza na yenyewe imeshaanza kuguswa huko. Kwa hiyo wanaonyesha uwezo wao. Hili linakuja baada ya Donald Trump kujitapa na kutangaza kuwa Wamemaliza kabisa uwezo wa Iran. Kwa Iran haina uwezo tena wa kuendelea kushambulia, lakini Iran na wao wanataka kuonyesha hivyo. Haya, hii Netanyahu anakuja kuongea kuwa tumemaliza naye uwezo wa Iran. Iran inamuonyesha kuwa okay, bado tupo na bado tuko macho, bado tuko fiti. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda hivyo. Asanteni sana na kwa Mwafrika, nashukuru.